Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Karibuni ndugu zangu katika adhimisho la misa hii takatifu. Leo tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku yetu ya pili ya ukarimu, kwamba tulishajiwekea, tulishatenga muda maalum katika jimbo letu la kukutanika pamoja na kusema kama walimu wa mashuleni, wa dini shuleni, wakuu wa taasisi, watoto wetu watoto mtakatifu na pia watumikiaji, tunakuja mbele ya Mungu kusema asante kwa majukumu, kwa wajibu tulionao, lakini pia kwa namna pekee tunakuja kumshukuru Mungu kwa majitoleo yetu, ukarimu wetu kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kichungaji za kijimbo. Tunasindikizwa na neno la Mungu ambalo linatualika sisi sote tujiandae, tuwe tayari. Kila mmoja wetu ipo siku atakufa, ipo siku atakutana na Kristo na kutoa hesabu alizo nazo. Je, tumejiandaa kwa hicho kifo? Kristo anatupatia busara, akiwafundisha hata katika Injili akituambia viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, kwa sababu hatujui siku wala saa. Na kwa sababu hiyo basi, busara ya kawaida ni kufanya maandalizi, kuwa tayari kukutana na Yesu, na kuwa tayari ni kule kutenda matendo mema, kama tunavyoambiwa kwamba taa zenu ziwe zinawaka. Tutakapokutana na Kristo, basi atukaribishe, tuombe neema hiyo, tuwe na busara ya kujiandaa, kwa sababu hatujui siku wala wakati na mahali gani. Lakini kama tumejiandaa, kifo kitakaribisha tu. Kama tumejiandaa, hatuna hofu ya kuogopa hukumu ya mwisho, kwa sababu tutakuwa watu ambao matendo yetu yanapendeza, na hivyo tutapewa zawadi ya mbingu. Sisi ni binadamu, mara nyingi tunaelemewa na mambo ya kidunia na kusahau wajibu wetu wa kujiandaa, na mojawapo ni lile la kukataa dhambi. Sasa kabla ya kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii, tujikubali kwamba sisi ni wadhambi, tunahitaji huruma na msamaha wake, na muungamie Mungu Mwenyezi.
Kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Na Roho Mtakatifu tunathubutu kuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi uliotuahidiwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hekima ya Suleimani. Usiku ule baba zetu walitangulia kuonywa, ili wakiwa na ufahamu hakika wafurahishwe na viapo walivyovitegemea. Kwa hiyo watu wako waliutazamia wokovu wa wenye haki na uharibifu wa adui. Madhari uliwalipia kisasi watesi wale, na kwa njia ile ile uliwatukuza ukituita ili tukujie. Zaidi ya hayo, watoto watakatifu wa watu wema walio dhabihu kwa siri, na kwa moyo mmoja ulijitwalia agano la Torati ya dini, ya kwamba watashirikiana katika mambo mema na vile vile katika hatari. Pindi walipoimbisha nyimbo takatifu za mababu katika kumhimidi Mungu. Neno la Bwana.
Kwa kuwa neno la Bwana ni adili, na kazi zake zote huzitenda kwa uaminifu, kwa uaminifu kuu.
Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako kwa imani. Alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu. Watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengeneza mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa, akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia makutano, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi, wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa, na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hii umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye Bwana atamweka juu ya watumishi wake, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule ajuaye, aliyejua mapenzi ya bwana wake, asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua, naye amefanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi. Naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Neno la Bwana.
Milele amina. Hamjambo? Basi ndugu zangu, tumeanza na salamu ya utoto takatifu kuonesha kwamba leo ni siku yao. Wanamshukuru Mungu, wanamshukuru Mungu kwa umri wao na majukumu yao waliokabidhiwa. Lakini pia tunao wakuu wa taasisi za kijimbo, nao wamekuja kusema asante kwa Mungu kwa kuwapatia hayo majukumu. Lakini pia wapo walimu Wa dini mashuleni. Hawa wana wajibu wa kuhubiri, kutangaza, kueneza, kuelimisha juu ya imani. Lakini pia kuna kundi la watumikiaji katika ibada. Ni siku ambayo tunamshukuru Baba Askofu kwa kutuwekea na sisi au kwa kututambua umuhimu wetu katika jimbo hili, kwamba tunayo nafasi ya kueneza au kushughulika katika shughuli za uenezaji wa habari njema katika mazingira yetu jinsi tulivyo. Lakini pia ni siku ya kuja kusema asante, kumuunga mkono Baba Askofu aliyekabidhiwa hili jimbo kulilea, kuliongoza. Katika shughuli hizo anahitaji kuungwa mkono. Kumbe tuwe wakarimu, wakarimu katika jimbo letu. Yupo mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutukumbusha wajibu wetu huo. Mimi tu ninaongoza ibada, na katika ibada hii kuna neno la Mungu, na ningependa niwakumbushe hilo neno la Mungu katika siku hii ya leo tunapokuja kumshukuru Mungu na kutoa asante zetu na mambo mengine. Tunakumbushwa kwamba mwisho wa haya yote kuna kifo, kuna siku ya kutoa hesabu zetu kwa Mungu, jinsi tulivyokuwa watoto tulivyowajibika, jinsi tulivyowajibika kama walimu mashuleni, jinsi tulivyowajibika kusimamia taasisi zetu, na jinsi ambavyo tuliwajibika katika shughuli za kiliturujia kutumikia. Tumeona hapa mwanzo tunaanza hapa hata kitabu cha masomo cha liturujia cha altari hakikuwepo. Hata hiyo ni inawezekana watumikiaji wakasema hivi pale tumefanya maandalizi kila kitu. Kumbe mwisho wa maneno haya yote yote, hizi shughuli zetu hizi, itabidi tutoe hesabu. Na Kristo anatukumbusha leo kwamba hili tendo la kutoa hesabu au kukufa au kukutana naye ni tendo ambalo linakuja bila kutegemewa, bila kujua. Hakuna anayejua kwamba atakufa lini, hakuna anayejua kwamba ni lini ataulizwa hesabu zake au wajibu wake, hakuna. Sasa leo anatupatia ile busara. Busara ni kujiandaa, kuwa tayari, kwamba tujiandae wakati wote. Kuna huyo mtoto wa utoto hapa aliimba kiitikizano, si ndio hivyo? Amejiandaa vizuri, naomba tumshangilie huyo, sauti nzuri. Ameimba kwa kujiamini, kwa sauti nzuri. Hebu fikiria wangechukua mtoto tu hapo mmoja akasema ehe, nenda uimbe hapo kiitikizano hapo, angeimba kama yeye hivi? Tena angejikojolea kabla hata ya kuimba. Ndio hiyo sasa kitu ambacho Kristo anatuambia na sisi katika maisha yetu, tujiandae, tujiweke tayari, kwa sababu hatujui siku. Hakuna aliyezaliwa, hakuna ambaye hatakufa, hatafikia mwisho. Mwisho huo upo, pamoja na shughuli zote hizi zina mwisho wake. Kwa hiyo katika Injili Kristo Anatupatia ile busara ya kujiandaa, ya kuwa tayari. Tunafanyaje? Mara nyingi sana wakati mwingine maandalizi yetu, kujiandaa kwetu kunapovushwa na mambo ya kidunia. Ndio maana anaanza katika Injili hii, anawaambia wanafunzi wake, viuzeni mulivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribiwa na mwivi wala nondo kuharibu. Na hazina yenu ilipo ndipo na moyo wenu uwepo. Tunahangaika sana na mambo ya kidunia, tunakosa hata ule muda, au wakati mwingine tunakuwa wachoyo, tunashindwa kumshukuru Mungu kwa kuwashirikisha wenzetu yale mambo mazuri, zile tunu, karama zetu tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana nasema muviuze, muvitumie vizuri vile vitu mulivyo navyo. Na mara nyingi Kristo amejifananisha na wanyonge na wahitaji. Nilikuwa na njaa, nilikuwa uchi, nilikuwa namna gani hivyo. Unaona? Kwa hiyo anatuambia atakaporudi siku ya hukumu, atakuwa uliwatendeaje? Uliishije? Ulitumiaje muda wako vizuri? Kwa hiyo mimi na wewe tunakumbushwa hiyo siku ya mwisho, siku ya hukumu, siku ya kifo. Tutaulizwa vipi tulivyovitumia muda wetu, karama zetu, nafasi zetu, tumezitumiaje vizuri. Neno lingine analotuambia Kristo ni lile la kuwa tayari, kwamba viuno vyenu na viwe vimefungwa. Kwa mila na desturi za Kiyahudi walikuwa wanavaa kanzu kubwa ndefu. Kwa hiyo wakiwa wamestarehe walikuwa wanakaa tu hazijafungwa, na wanapokuwa pengine wanafanya kazi lazima wazifunge, wazifunge ziwe imara, au wakati wanataka kutembea, au wakati mwingine wanapoenda vitani. Kwa hiyo maandalizi ya kujiweka tayari, tunaishije? Labda hata kiroho. Je, tuko tayari kumtumikia Mungu kiroho au kuwa na mahusiano mazuri na Mungu? Hatupokei sakramenti, hatusikilizi hata neno la Mungu, hatuungami dhambi zetu. Huko ndio kuwa tayari, huko ndio kufunga viuno vyetu. Na hata kimaadili, tuna maadili gani? Tuna tabia gani? Tuna tabia nzuri? Tuna tabia chafu? Hasa nyinyi watoto, mna tabia nzuri? Mna maadili mazuri? Hata sisi watu wazima, kiroho, kimaadili, unakuta mtu mpaka unamshangaa, hivi huyu ana lengo lolote la maisha? Naishi kama hatuna malengo yoyote. Halafu anatuambia na taa zenu ziwe zinawaka. Kimsingi anamaanisha hapa matendo yetu mazuri.
Haya ndiyo yanayotufanya tuwe mwanga, tufukuze giza, tufukuze dhambi, tusiwe giza, tusiwe vikwazo kwa watu wengine. Mmoja aliniambia alikuwa anataka ushauri kwa mtu fulani ambaye alitegemea kwamba atampa ushauri mzuri. Sasa badala yake akamtongoza. Yule akaniambiaje, "Padri, niliona giza." Tumsifu Yesu Kristo. Huko ndio kuwa taa, huko ndio kuwa mwanga unaowaka. Hata nyinyi watoto msitende matendo ya kukwaza watu wengine. Hata sisi wengine hawa ambao sijui, au mkuu wa taasisi au mwalimu wa shule wa dini shuleni kule, matendo yetu ndiyo atakayowavutia watu. Tuyafanye hayo tukiwa wakarimu, tukiwa tumejiandaa vizuri kwa kufunga viuno vyetu, tukitenda matendo mazuri, hapo tunajiweka tayari na tunajiweka tayari. Halafu tukishajiweka tayari tunasubiri kwamba siku yoyote ije tu. Wakikwambia unakufa kesho, unasema amina. Lakini kama hatujajiandaa hivyo, ndio maana anasema tukeshe, tukeshe. Maanake pamoja na kuishi hayo yote, tusikome. Dini sio maigizo, ni maisha. Kwamba unakuwa mkarimu leo halafu baadaye sio mkarimu, kwamba leo unasali halafu baadaye unapotea, kwamba unakuwa mwanga kwa watu halafu kesho unakuwa giza. Anasema hapana, tukeshe, tuendelee tu kuwa macho, tusilale. Maana kuna tabia moja ya watu kukata tamaa, kutokuwa wavumilivu. Na hiyo huwa inaonyeshwa hata kwenye mtu anajitahidi kutenda mema, halafu baadaye anasema na mimi nimechoka, yaani kila siku ni mimi tu. Tusichoke, tuwe na uvumilivu, tusichoke kutenda mema. Iwe mwiko kusema na mimi nimechoka, hapana. Ukichoka ndio wanasema kwamba huyu alikuwa padri, huyu alikuwa mtawa, huyu alikuwa katekista, huyu alikuwa nani, lakini sasa hivi wanamkuta anasema Bwana awe nanyi kwenye pombe. Tumsifu Yesu Kristo. Wapo watu wa hivyo, hamjawaona ndugu zangu? Huyu alikuwa mtoto mzuri. Kumbe tusichoke kutenda mema, wakati tuwe wavumilivu, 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 kwa sababu hatujui siku wala saa, si ndivyo ndugu zangu? Sisi kazi yetu ni kufanya nini? Kusubiri. Tusichoke.
Ukichoka unajiandalia hukumu, kwa sababu unarudi kutenda mambo ya ovyo, unatoka kwenye ule mstari. Na la mwisho hapo Kristo anatuambia heri mtumwa yule ambaye bwana wake atamkuta anatenda yale ambayo alimwagiza. Maana anasema yule mwaminifu. Uaminifu. Ndio maana leo pengine tujihoji, hasa kwetu ambao tumepewa majukumu wakuu wa taasisi na walimu wa dini mashuleni. Bwana wako akija leo akikuuliza, kuweza kukuta yale ambayo ulikabidhiwa, uko mwaminifu, unayatenda yapasavyo? Utamsikia askofu anagombana na mkuu wa taasisi fulani, labda huyu hajafanya kitu fulani, mambo hayaendi. Tusifanye kwa ajili ya jimbo tu, tufanye kwa ajili ya uzima wa milele. Utakuta walimu mashuleni watoto hawafundishwi muda wa kipindi cha dini, labda walimu ndio wanamalizia homework zao huko na vitu gani kule. Hatutoe kile kipaumbele cha kazi tuliyokabidhiwa. Kumbe uaminifu, uaminifu kwa kila wajibu tulio nao. Tuko waaminifu, tunatenda yale ambayo tunapaswa kuyatenda. Ni swala ambalo kila mmoja wetu hapa alipo, kila mtu amekabidhiwa majukumu, ana jukumu kila mtu hapa alipo. Wawe ni utoto huko, umekabidhiwa kuimba vizuri kwaya, sijui kufanya nini. Hawa kuwa taasisi, narudia, mpewa hayo majukumu kushughulikia hizi taasisi zenu, kuzisimamia, zipige hatua ziendelee. Walimu wa mashule, wa dini mashuleni, mmepewa hayo majukumu. Tuko waaminifu, tunatimiza wajibu wetu. Tuombe neema. Mungu atujalie busara, busara ya kujiandaa vizuri. Tujiandae vizuri, siku ikifika basi tuambiwe vema, mtumishi mwaminifu, ingia katika ufalme ulioandaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko,
Akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja
kuleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunaombea viongozi wetu wa dini waweze kueneza dini vizuri. Ee Mungu Baba Mwenyezi, twakuomba.
Tukuomba utusikie.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, naombea nchi yetu na watu wake, jalia mafanikio mema kazi yao, wajitahidi kupendeza siku zote. Ee Mungu Baba Mwenyezi, twakuomba.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, twajiombea sisi watoto tuweze kudumu katika imani. Ee Mungu Baba Mwenyezi, twakuomba.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tuombee wagonjwa wote walioko mahospitalini na majumbani, dawa wanazozitumia waweze kuwabariki. Mungu Mwenyezi, twakuomba.
Milele wape Bwana.
Mwanga wa milele.
Marehemu wote wapumzike kwa amani. Apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Tunaomba yote hayo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake na kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kukutolea, nawe kwa uwezo wako na vifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Sisi tunatambua kuwa ni fahari ya utukufu wako mkuu kuwasaidia kwa umungu wako wanadamu wenye hali ya kufa, lakini pia kutupatia dawa ya kutuponya tusidhurike na kufa kwenyewe na kuwaokoa waliopotea kutoka kule walikopotelea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni.
Tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Bwana, sakramenti yako tuliyoipokea ituokoe na kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tukae. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba wale walezi wa watoto wawaelekeze mahali sahihi pa kwenda kujisaidia. Hawajui, wengine wanaenda mlimani huko, sijui wapi. Wale wanaojua kama ni walezi wasimamizi wa watoto hawa, tunaomba muwaelekeze mahali sahihi pa kupata msaada wowote unaohitajika. Watazagaa tu hivi hivi, wengine wataumia, watafanya nini? Tunaomba yule anayesimamia utaratibu hapa aje atuelekeze utaratibu.
Wacha we, mmetulia kwa raha? Safi. Sasa watoto wazuri, mahali petu pa kupata huduma ni huko, kuna majengo, sawa eh?
Lakini hata hivyo unafuata pia, kuna walinzi hapo wanakuelekeza, mnaenda kwa awamu awamu, sio kunyanyuka wote kundi kubwa. Walezi ndugu zangu, naomba tusaidiane kwenye hiyo kazi. Sasa kwa sasa tutafanya tendo la shukurani, alafu baadaye tutapata mada kutoka kwa Padri Amosi, alafu kisha baadaye tutakuja kumshika mkono hapa Mhashamu Baba Askofu Mkuu sehemu ya ukarimu, wakati yale makundi yakianza taratibu kujiratibisha kwa ajili ya kutoa ukarimu kwa Baba Askofu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa sababu tupo katika wiki ya ukarimu, tuna kauli mbiu yetu inasema, mahujaji katika matumaini watakaa katika hema ya Bwana. Haya, narudia kusema tena, mahujaji katika matumaini watakaa katika hema ya Bwana. Haya, wanakwaya mtuongozi sasa kwa wimbo wa shukurani. Keti kwamba tukae kimya tupate mafundisho. Mahujaji katika matumaini, sijasikia bado. Mahujaji katika matumaini watakaa katika hema la Bwana. Nataka Baba Askofu atusikie kabisa kwa sauti ya kutosha, na hata pengine tusimame. Watoto mpo? Moja. Yaani wacha tu hapa imani tu, sala tumeubeba.
Na moto tumeuwasha mpaka shetani atetemeke. Nyama nyama, tupa kule.
Wacha we, mmetulia kwa raha. Haya, keti hapo, mwambie kaa kwa kutulia.
Mahujaji katika matumaini watakaa katika hema ya Bwana.
Mashuleni eti wenyewe wao wanasalimiaje? Wakuu wa taasisi mna salamu? Kristo. Wakuu wa taasisi, watoto tunasikia sana. Hebu twende kwa wakuu wa taasisi. Kristo. Hawasikii. Kristo tumaini letu. Walimu wa dini na maadili, naomba mnyoshe mikono mlipo, tusiwasahau sana walimu wa dini na maadili mashuleni. Sasa kama mpo sijawaona. Mwasha Baba Askofu Mkuu, Makamu Askofu Mkuu, Baba Chancellor, Baba TG, Baba unayewawakilisha wale walezi wa Utoto Mtakatifu Jimbo na Watumikizi, watawa, mafrateli, wakuu wa taasisi zetu, lakini pia walimu wa dini na maadili mashuleni. Nimepewa mada ambayo inasema hivi: Kristo msingi wa katekesi na tumaini la malezi bora. Kristo msingi wa katekesi na tumaini la malezi bora. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni muhimu. Msisitize wewe ni muhimu. Baada ya hapo mwambie wewe ni mdau wa katekesi. Mwambie wewe ni mdau wa malezi bora. Mmeelewa sasa hapo mlichokuwa mnaambizana eti? Sasa katika maisha mlishasikia watu wanaumwa, huwa yanauma kama wana uchungu wa kuleta mtu duniani. Waambieni akina mama hongereni. Lakini sasa kuna sababu nyingine ya kuumwa tumbo. Ile unaweza ukapelekwa hospitalini lakini ukapewa dawa za kukusaidia, lakini itatoka tu kwa sababu na utulivu. Alivyosema Father hapa, mwambie ni tulia, mwambie mwenzako tulia. Mmemsikia baba makamu wa askofu alivyokuwa anahubiri hapa, anatuambia tukeshe, tukae katika utaratibu wa kuangalia kwamba tusiumize matumbo. Sasa ule ugonjwa wa tatu wa tumbo ndio kwa nausema leo, baba askofu nadhani utakuwa nao, unaitwa ulcers, eti madonda ya tumbo. Kwa nini watu wanaugua madonda ya tumbo? Kwa sababu ya mawazo, kwa sababu kuna mahusiano hayaendi vizuri eti, na mengine ambayo mnayataja. Sasa leo baba askofu hawezi kuwa na ugonjwa wa tumbo kwa sababu anaona kuna watoto Jipigeni makofi watoto. Jana aliona wachache, nadhani katumbo kakaumauma, na siku zijazo sijui, lakini kwa watoto hapa naona wengi. Wakuu wa taasisi hapa mnaweza kumuuguza matumbo baba askofu. Wengine wako kule, basi mko wote. Walimu wa dini pia mnaweza mkafanya hivyo, kwa sababu kama baba alivyogusia, kuna wakati fulani tunategea majukumu yetu, tunataka mpaka mishahara. Sasa nataka kuwaeleza kwamba baba askofu ni msaidizi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ametajwa kwenye mada yetu ndiye msingi wa mafundisho ya dini na maadili ambayo inaitwa kwa ujumla katekesi. Kwa hiyo anakuwepo mwalimu, wanakuwepo wanafunzi. Daima mwanafunzi kwa hali ya kawaida ni nyinyi watoto. Kwa leo, kwa magrupu ya leo, watoto ndio wanajifunza kwa wakubwa, kwa wakuu wa taasisi, kwa walimu wao wa dini na maadili. Wapeni makofi walimu wenu hawa. Baba askofu hataumia sana, hataumiza tumbo lake kwa kupata gonjwa la tumbo kama wakuu wa taasisi watasimamia taasisi zao vizuri. Na taasisi zetu kama ninavyofahamu zinatoa huduma. Hizo huduma, kuna huduma za elimu, kuna huduma za afya na huduma zingine za Msamaria Mwema Caritas.
Yaani kuletea watu maendeleo ya roho na mwili. Sasa Baba Askofu akishatoa nani, akishaunda jimbo lake, maana yake ofisi zake za jimbo huwa anavipa idara, vitengo, lakini hivyo vitashuka vinaenda kwenye taasisi. Taasisi zetu zinategemewa katika masuala ya katekesi kuwa ushuhuda. Akifika kwenye hospitali au kituo cha afya pale akute roho ya kiinjili. Waambieni wakuu wa taasisi, wekeni roho ya injili katika taasisi zetu. Ukienda shuleni unategemea kwamba utakuta hali ya Yesu anapolea na kufundisha kupitia walimu na walezi. Kwa hiyo tunategemea katika taasisi zetu ziwe tofauti kidogo na taasisi zingine. Na tunapokuja kumshukuru Mungu hapa tunasema asante, umetupa taasisi ya afya, asante umetupa taasisi ya elimu, asante umetupa Caritas, maendeleo. Tunataka kuona ustawi wa watu. Tunakushukuru Mungu. Ni huduma, lakini pia tunapokea, tunatoa huduma, tunapokea watoto, tunapokea karo, tunapokea labda gharama za matibabu na uendeshaji. Hizo lazima wakati fulani tuweke kafungu fulani kakuja kusema kwa mwaka, Mungu asante, kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria mpalizo wa mbinguni ambaye ndio msimamizi wetu, eti kwamba tunakuja hapa kawekama tunasema asante. Tunataka kuungana na Baba Askofu atuwezeshe yeye mwenyewe kuwa mfano wa Kristo kuendesha majukumu yake haya. Tunapokuja sasa kwenu watoto, ukiwa na mwalimu unatakiwa kumsikiliza au kutokumsikiliza? Ukiwa na mlezi unatakiwa kupokea malezi au kutokupokea? Haya, juzi naenda kumalizia eti naenda kumalizia. Nilikuwa na rafiki yangu akanipigia simu akaniambia kwamba sikujua huko hivyo. Kristo tumaini letu. Akaniambia sikujua kama uko hivyo. Nikatafakari, hivi kujua ni nini? Eti watoto, kujua ni nini? Ni kufahamu, eti ni kuelewa. Ukifahamu na kuelewa unapaswa kufanya nini? Hapa sasa nitawasaidia kwamba katekesi, nataka kuelezea tu neno katekesi kwa ufupi. Katekesi ni neno ambalo linataka kutueleza kwamba kuna shule ya kuzunya. Semeni shule ya kuzunya. Rudieni tena, shule ya kuzunya. Kwa Kiswahili ni shule ya imani. Shule ya nini? Ya imani. Ile inatuomba tufanyeje? Tujue. Yaani mwalimu ajue, alafu akishajua afundishe, akishafundisha aweze kuchochea roho ya upendo, kupenda, kujua kupenda. Mwambie mwenzako jua, mwambie mwenzako penda. Ukikuta baba na mama wanajua, wanapenda familia yao, utakuta wanaihudumia familia vizuri sana. Sasa Jimbo Kuu la Mwanza, sisi ni familia ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu inayojali na kufanya nini? Ukikuta sisi mahusiano yetu yako vizuri, wiki hii yote itagusa makundi yote. Ukikuta kwamba baba askofu ametualika leo, tukajua alichotuitia, mnasikia, tukapenda hicho ambacho ametuitia, sio cha kwake, ni cha Yesu. Habari njema ya kumshukuru Mungu na ukarimu ni habari ya Yesu mwenyewe. Tukajua, tukapenda, tukija hapa tutasema kwamba alivyokuwa anasema makamu wa askofu, tunataka kuunganika na askofu katika kulihudumia jimbo kwa kutoa mchango wetu, shukrani na ukarimu wetu. Kwa hiyo ile taasisi Haitabaki nyuma, wale watoto hawatabaki nyuma, wale watumikizi hawatabaki nyuma, wale walimu wa dini na maadili hawatabaki nyuma. Na kundi la jana la watawa wenyewe walimaliza. Kesho tutakuwa na kundi gani kweli kesho? Kristo. Kesho ni kundi gani? Hilo hilo mlilolitaja, mwambie hilo hilo. Kwa hiyo makundi haya yote yatakuja sio kwa sababu askofu ameyaita, ni kwa sababu yamejua, yamependa na yanataka kushiriki huduma ya kanisa hapa Jimbo Kuu la Mwanza. Ndio maana tunakuja kusema asante Mungu, nasi tunakutolea. Hauwezi kubaki kitini, ukabaki kitini, usije ukamtolea Mungu shukrani, ukanyanyuka. Lazima mlivyokuwa mnaimba watoto. Baba Askofu kule au ni kwaya ya Ihago. Kwa hiyo asante sana kule kwa Father Charahani, asante kwa Father Budeba, asante kwa Father Maya, asante kwa Mama Kinasa huyo, asante kwa Katekista Clave. Unaona tu kwamba kule panahudumiwa vizuri. Ndio maana utakuta kama ni watoto wapo, kama kuna vijana wapo, kama jimbo tupo. Kwa hiyo hatuwezi kujibeza, sisi ni wa muhimu pia, kwamba leo tunafika kusema Baba Askofu tuko pamoja. Mwambieni Baba Askofu tuko pamoja. Usiugue tumbo. Tunakufahamu, tunakupenda na tunashirikiana na wewe. Wangapi wanataka kushirikiana na Baba Askofu? Simame, simama, simama, simama mtoto, simama. Kawimbo kale watoto leo tunakabadilisha. Kuna kawimbo niliwafundisha kwamba mama nipe kanga nimpate Amosi, alitoroka kanisa kaenda kwa shetani, gwi gwi gwi, naumia tumbo, naumia tumbo. Leo tunakabadilisha. Kaeni watoto. Wakubwa kaeni, watoto nyanyukeni. Watoto nyanyuka. Sasa tutasema askofu nipe radhi nimfate Amosi, ametoroka kanisa kaenda kwa shetani. Hebu rudieni.
Watakaa katika hema la Bwana. Basi sasa tunaanza kwa kumshika mkono Baba Askofu. Wangapi wanapenda kumuona Baba Askofu? Nimlete mbele. Wangapi? Safi. Kwa hiyo unakuja hapa na hata 50.
Tujipange mistari miwili miwili. Tunamwinamia tu Baba Askofu Mkuu, tusije huku mbele kumshika mkono. Milioni 2, makofi kwao St. Anthony.
St. Dominic Pastoral Center milioni 4.
Milioni 4, makofi kwao. Makofi tena. Karibu.
Buyegi Archbishop Mayala Primary School milioni 1.
Milioni 1 Buyegi.
Fides shule ya awali na msingi milioni 1.
Milioni 1 Fides.
Atman Pre and Primary School milioni 1. St. Benedetta Secondary 500,000.
Santa Joseph Kirumba BTC 500,000.
Nyakahoja Pre and Primary School milioni 2.
Shule ya sekondari ya wavulana Father Ramoni milioni 2.
Masuti ya safi sana.
Sumbe Girls milioni 2.
Asante.
Marist Boys Secondary School 800,000.
Nyakahoja Dispensary 500,000.
Asante sister.
St. Teresa Pre and Primary School Nyahingi 500,000.
Asante.
Chuo cha ufundi 200,000.
Wapi?
Kabanga.
Asante. Basi hizo ni taasisi zetu.
Hospitali ya Bukumbi 1,500,000.
Asante.
Sumbe School of Nursing milioni 2.
Asante. Tuwapigie makofi wakuu wetu wa taasisi kwa uwajibikaji huo. Kama yupo ambaye bado hajafika hapa, tumkaribishe tafadhali. Kama ipo taasisi ambayo haijafika hapa kuwakilisha ukarimu wao, tuwakaribishe. Tuanze sasa kuziita parokia zetu kwa uwajibikaji katika shughuli yetu ya ukarimu mwaka huu kwa upande wa Utoto Mtakatifu.
Basi wakati huo watoto wakijiandaa kutoka maparokiani, muombe DJ atupatie wimbo mzuri hapo. Watoto mchangamke, sivyo? Mchangamke kuja kutoa sasa ukarimu wenu na bajeti zinajulikana, sivyo? Parokia ya mjini shingapi? Hebu tamkeni, parokia za mjini shingapi watoto wazuri? Baba Askofu anawasikiliza, shilingi ngapi? Wacha we, hako ka 50 mmejiongezea, safi kabisa, kwa sababu mpo hapa mbele, safi. Alafu parokia teule 150,000 eti. Zile za kule ndani ndani kule shilingi ngapi? Nimesikia huko 50,000. Kwa hiyo sasa hapa baba atakuwa anawasikiliza sasa. 50,000, 150,000, 200,000, mkaongeza nako ka 50, 250,000. DJ, wimbo mzuri hapa, wajiandae sasa kabla hatujaanza kuwaita. Tuamke sasa tucheze kidogo, tucheze kidogo. Mwalike mlezi kwa zawadi. Baba Askofu nimeambiwa ipo hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Igoma mpo?
Naye Mwasham Baba Askofu Mkuu, Askofu Renatus Nkwande, mbele yetu hapa ni watoto kutoka parokia Igoma, tuko zaidi ya 370 watoto tu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba kutoa shukrani yetu kwako kama zawadi kutoka parokia ya Mtakatifu Josefina Bakhita Igoma. Asante.
Asante sana, nashukuru. Basi kwa uwakilishi tu. Sawa kabisa. Wimbo mmoja tu. Wimbo mmoja tu.
Shukuruni Bwana kwani Haleluya. Fadhili zake zadumu milele. Haleluya. Shukuruni Bwana kwani ni mwema. Haleluya. Mshukuruni Bwana kwani ni mwema. Haleluya. Fadhili zake zadumu milele. Haleluya. Shukuruni Bwana kwani ni mwema. Haleluya. Fadhili zake zadumu milele. Haleluya. Shukuruni Bwana kwani ni mwema. Haleluya.
Basi ninayo furaha kuongea mbele yenu watoto, eh? Bila shaka mtakuwa mnasikiliza, eh? Labda tuanze na zoezi moja. Hapo ulipo kuna yeyote amepotea? Hapana, msiseme hivyo. Aliyepotea anyoshe mkono. Aliyepotea, mtoto aliyepotea anyoshe mkono. Mpo, eh? Watoto waliopotea wapo? Basi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru watoto, niwashukuru kwa uvumilivu wenu. Mahali petu hapa hapajawa pazuri sana pa kupokea watoto. Nafikiri mwaka unaofuata tutajitahidi tena kuboresha. Nimeona watoto mlivyohangaika, mlivyosumbuka, lakini tunawapongeza kwa uvumilivu, sivyo? Leo mmekuja kusali na nani? Ehe, mmekuja kusali na askofu. Na askofu na yeye amefurahi kuona watoto wengi. Mimi nawapongeza wazazi wenu waliowazaa. Nawapongeza pia walezi wenu wanaowalea kwa uvumilivu wao. Na nyie pia mmekuwa wavumilivu, sivyo? Ehe. Sasa kama wazee wenu, wazazi wenu wamejitahidi kuwazaa, niwaulize na nyie mtazaa? Hapana, mzae. Ona, Sikiliza, mavuno ni mengi lakini wafanyakazi ni watakao kuwa masista wachache, watakao kuwa mapadri ni wa wote. Mkiwa masista sasa, ulimwengu huu utakuwa na watoto kweli? Hapana. Wote mkiwa mapadri, ulimwengu huu utakuwa na watoto? Hapana, lazima wawepo wengine wazazi, sivyo? Ehe, nilitembelea nchi fulani nikakuta watoto ni wachache kweli, watoto ni wachache. Kwa sababu gani? Wazazi hawataki kufanya nini? Kuzaa. Sasa wazazi wasipotaka kuzaa, tutakuwa na watoto? Nyie wazazi wenu wasingependa kuzaa, mungekuwepo leo? Kwa hiyo lazima wawepo wazazi wa kuzaa watoto. Kwa hiyo lazima muwe wa wazazi, sivyo? Ehe. Lakini sisi tunawaombea mfanye nini? Mzae. Jingine, watoto tumefundishwa na padri mambo ya nini? Kateke, si mmesikia? Amesema hapa, ngoja na mimi nitazamie. Amesema Kristo msingi wa katekesi. Katekesi ni mafundisho ya nini? Ya dini na maadili, sivyo? Nani anataka kuwa na maadili mazuri anyoshe mkono. Lakini mbona kuna wavuta bangi sasa? Si mnawafahamu wanaovuta bangi? Wengine wamo kwenye utoto mtakatifu, wengine wanatumikia eti. Mnawafahamu wanaotumikia wanaovuta bangi? Mnawafahamu? Mtawafanyaje sasa? Mtawaambia na wazazi wao. Sikilizeni sasa, mtoto mzuri anayetumikia, mtoto mzuri aliyemo kwenye utoto mtakatifu ana maadili nini? Maadili mazuri. Basi mimi leo nimetokeza hapa ili niwaambie watoto muwe na maadili, muwe wasikivu, mfuate mafundisho ya nini? Ya dini. Mafundisho ya dini na mafundisho yenye maadili mtayapata kwa makatekista, mtayapata kwa walimu wenu wa dini, lakini mtapata pia kwa walezi wenu. Na walezi, na waomba watoto wenu hawa msiishie tu kuwafundisha kucheza, muwafundishe pia hata maadili mazuri, wawe na nidhamu. Mnapokutana nao walau dakika chache za kufundisha tu, wajue kusalimia wakubwa, wajue kuwa na utulivu, wajue kujitunza vizuri ili wasije wakaharibikiwa kwenye maisha. Muwafundishe pia kupenda kusoma, muwafundishe kupenda kwenda kwenye jumuiya zao ndogo ndogo na kwenda wapi? Makanisani. Sawa ndugu zangu. Jingine ni washukuru sana watoto kwa ukarimu wenu kumpatia askofu zawadi. Zawadi hizi zinamsaidia askofu, ukarimu wenu huo unamsaidia askofu ili siku nyingine kuja kuwatembelea kwenye parokia zenu, kuja kutoa kipaimara, kwenda kwenye mikutano ya maaskofu, kusomesha waseminari, unaona, na kutunza. Tunao mapadri wagonjwa, tunao mapadri wazee. Kumbe mimi nawashukuru sana watoto, asanteni sana.
Nawapongeza sana, nawapongeza sana Mwamashimba. Mwamashimba mpo? Hebu simameni. Kumbe Mwamashimba, unajua wanatoka mbali kilomita 100 na kitu. Gari lao limeharibika. Tena siku zingine wa Mwamashimba, Buhingo, Kabila na wao wakae hapa mbele siku nyingine. Eti leo nyie Nyakato na Buhi na Bugando sijui na wapi Lemera mmekaa mbele. Siku nyingine na wa huko na wao waje wakae wapi? Mbele. Ili wamuone padri anayeongoza au askofu anayeongoza ibada wamuone na yeye kwa karibu. Nyie wa Bugando leo mmeniona, sivyo? Kwa karibu, sivyo? Kwa hiyo nilisema niwapongeze wa Mwamashimba. Mwamashimba kila mwaka wanaongoza katika utoaji wa ukarimu. Wanawazidi Bugando, wanawazidi Nyakato, wanawazidi Ihago, wanawazidi Ilemela, wanawazidi Nundu. Kumbe lazima tuwapigie makofi watu wa Mwamashimba, wapigieni makofi. Nawapongeza pia Waigoma, asanteni sana kwa ukarimu wenu, mmetoa kingi, mimi nafurahi sana, asanteni sana. Lakini sitaacha pia kuwapongeza Wanyasaka kwa namna ya pekee, na wao wamejitahidi. Hongereni sana. Lakini niwapongeze wote ambao wametoa kwa moyo, kwa upendo na ukarimu mkubwa. Asanteni sana. Kwenu wakuu wa taasisi zetu, walimu wa dini mashuleni, ningewaomba kweli, pamoja na kwamba leo hapa ni mchanganyiko, lakini tunajua nyie huko mliko mna wajibu wa kulea na kutunza vijana wetu na watoto wetu. Ninachoweza kuwaambia tu, majitoleo yenu hayo na sadaka yenu, najua ni sadaka kubwa sana mnayoifanya, hasa nyie walimu wa dini mnahangaika kufundisha. Wakati mwingine unahangaika kufundisha, lakini mkuu pengine hapendi, au mwalimu mwingine pia anachukia, lakini mnajitahidi na mnafanya vizuri. Kumbe mimi nawapongeza sana na washukuru sana. Tuhangaikie malezi ya watoto wetu, tuwahangaikie watoto wetu ili tupate taifa na jamii yenye maadili mema, lakini taifa na jamii inayomcha Mwenyezi Mungu. Sisi tunawategemea sana ndugu zangu walimu na walezi wote. Na mwisho kabisa watoto, niwatangazie kila ambacho mmepata. Utoto Mtakatifu mmepata 7,900,000. 7,900,000. Watumikiaji wamepata 945,000 watumikiaji. Watumikiaji wengine parokia zingine watumikiaji huwa ni wachoyo, huwa siwasikii, huwa hawaji hata hapa. Lakini kuna baadhi ya watumikiaji parokia tumezisikia hapa. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tumeambiwa tubaki hapo tulipo. Unasikia watoto? Msitoke, mbaki hapo hapo.